La kwanza, mapato matumizi, tunaandaa ripoti kamili ambayo itakwenda kwenye public. Haitakuwa kwa wanachama tu, ili wajue mapato na matumizi seriously kwa miezi yote ambayo tuko pale, kilichoingia na kilichotumika. Itakuwa wazi na utapublish. Ila la pili, nadhani mpira kitu cha wazi. Kwa nini tunaona Lamine tunasema bado wa kwetu, lakini yule nani Sunday tumruhusu? Nadhani mpira kitu cha wazi. Kwani mwenzetu na imani haya yakifika, kwa mfano masuala ya usajili. Sasa hizi tunakwenda dirisha dogo. Ni mtu ambaye ameamua kugharamia usajili. Kama atakayepatikana, kama ataona tumeridhia, yuko tayari kusaidia. Kwa hiyo ukiacha hiyo milioni 10 10, lakini pia ni mtu ambaye hatusemi tu, anasaidia klabu katika nyanja nyingi zaidi. Lakini all the same tunafikiria pia pengine badala ya ile milioni 10 labda unaweza kukaa naye kusema okay, sasa tutoe, tubadilishe, tunaweza kuongea naye tubadilishe mfumo ili kwamba labda tutoe okay, mfungaji, beki bora, aliyetoa pasi, alifanya nini, ili kuongeza nini performance, kwa sababu hii ya sasa hivi kila milioni 10 hata bado hela nyumbani unaipata, lakini kama itahusisha pia participation kwenye game, tutaangalia mambo kama ili kuimprove nini, kwamba ile milioni 10 iwe na tija zaidi. Sawa sawa. Kwa hiyo hayo tutaongea nayo tuone atasemaje. Ambacho tutakifanya ili klabu ya mpira kwa chochote kile ambacho kinahusu timu zetu hizo zote, timu ya wakubwa Yanga Princess under 17 na under 20, hiyo ndio kipaumbele, lakini pia huwezi kufanya nao hao tu bila kuangalia watumishi na wachezaji wenyewe. Kwa hiyo hiyo ndio hii kazi yetu sisi ni mpira miguu. Kwa hiyo hiyo ndio namba moja. Ujenzi utakwenda, lakini kama kwa mfano unaweza kwenda vyote pamoja, kama sasa kipata mwekezaji kupitia ile kamati ya ujenzi na miundombinu, we go along tena pamoja, lakini siku zote priority ya kwetu sisi ni nini? Kazi yetu ni mpira. Sasa tuna timu ya wakubwa ambayo inaenda ipo mazoezini, inaenda Kigoma Alhamisi mechi mbili. Tuna timu ya Yanga Princess saizi kwenye ligi wako wa pili, wana pointi 9 sawa na nani na Alliance wamezidiwa. Tumekuwa wa pili kwa sababu tume magoli machache. Alliance wana goli 10, sisi tuna goli 7. Na Jumamosi hii wanacheza na Simba tarehe 14 wanacheza na Simba na Yanga pale Uwanja wa Uhuru. Uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo hii ndio hicho ndio kipaumbele. Timu yetu under 17 iko kwenye ligi ya under 17 na timu yetu under 20 iko mazoezini. Kwa hiyo hicho ndio kipaumbele. Lakini definitely huwezi kuzungumzia zile timu tu bila kuzungumzia wanahusisha nani na zile timu ambayo ni wachezaji, technical staff na supporting staff.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV.